Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 26. Ilipoishia jana. Ilikuwa historia ya shoga yangu Rose iliyojaa maumivu, mateso aliyokutana nayo, ambayo ilionyesha jinsi gani alivyoumizwa na waasi ambao walichangia kuwa yatima. Umesema lengo lako ni kumalizana na kambi ya Namapa. Inaonekana ipo vizuri kiasi imekupa ugumu. Ni kweli shoga, ile ni kambi ya kijeshi kabisa. Wana kila kitu, wana silaha za kivita, wana mpaka makombola ya kutungulia ndege. Hivyo najitahidi kutafuta mbinu ya kuweza kufika pale, imekuwa kazi ngumu. Kwa hiyo ukishindwa kuwamaliza, utaendelea kuwa hapa mpaka lini? Nilimuuliza baada ya kuonekana kazi iliyo mbele yake ni nzito. Nina mpango wa kwenda kulipua bomu la kujitoa muhanga ili nife na baadhi ya watu. Sikiliza shoga yangu, historia yako haitofautiani sana na yangu. Japokuwa familia yako iliteketea kwa siku moja, yangu ilikuwa tofauti. Alianza baba na baadaye akafuata mama katika mateso mazito. Kwani ilikuwaje? Rose alitaka kujua nilipotezaje wazazi wangu. Kwa vile alikuwa muwazi kwangu, tena mtu muhimu sana, sikumficha. Nilimweleza mkasa mzima wa maisha yangu mpaka kufika pale kwa ajili ya kutafuta njia ya kulipa kisasi kwa kujiunga na jeshi ili niweze kujua kutumia silaha za aina zote. Rose baada ya kunisikiliza kwa umakini mkubwa yote yaliyo nyuma ya moyo wangu, alisema kwa sauti ya upole, "Shoga, pole, maumivu yetu yafanana japokuwa visasi vyetu vina utofauti mkubwa. Mimi napambana na watu ambao siwajui, ila kila anayejihusisha na uharamia na uasi, huyo ni adui yangu mkubwa. Kwangu ingekuwa vizuri kumjua nani aliyefanya vile ili nimalizane naye, ili nifanye kazi nyingine. Lakini simjui ni nani, ila najua ni mmoja wa waasi waliokuwa wakimuinda baba na ndio waliotekeleza mauaji yake. Lakini kwako ni rahisi, kwa vile wauaji wa familia yako unawajua, japokuwa wote wapo katika maisha mazuri, huku sehemu ya mali zao ni haki ya baba yako na kwako pia. Kwa vile familia yenu wote ilihusika katika mpango ule, tena ninyi mlicheza sehemu ya hatari kuliko wao. Najua kuja huku kumekuongezea ujuzi, ujasiri na uwezo wa kupambana na adui zako. Japokuwa inaonekana itakuia vigumu kuifanya kazi yako, pengine unaweza kuitekeleza nusu na kuangukia mikononi mwa jeshi la polisi, hivyo kutotimiza kisasi cha wazazi wako. Sijali kama nitakamatwa, lakini nakuhakikishia sitaingia gerezani au kunyongwa bila kuwamaliza mashetani wale. Nipo radhi kumpiga mtu risasi hata hadharani bila uoga. Kila nikifikiria mateso ya mama yaliyopelekea mauti yake, natamani hata kuwachoma moto mpaka wabakie jivu au niwachemshe niwanywe supu kidogo, maumivu yatapungua na si kuisha kabisa. Diana, ukifanya jambo kwa jazba unaweza kuua mmoja ukauawa au kukamatwa. Ingekuwa mimi ndiye nimefanywa vile, wote ningewaua bila mtu kujua, kwa vile wote nitawaulia ofisini au nyumbani kwao. Nitafanyaje ili niweze kulipa kisasi kwa watu wote bila serikali kujua nani muuaji? Rose alinielekeza jinsi ya kuua bila kujulikana kwa kutumia sumu aliyoitumia kuua maharamia wa Mawila. Ilionyesha Rose alikuwa vizuri katika mbinu za kummaliza adui bila kujua. Alinifundisha jinsi ya kutega sumu ya kwenye maji kwenye AC ambayo mtu akivuta hewa achukui dakika 5, lazima afe kifo cha mateso makubwa. Rose alikuwa mjuzi wa mambo toka kwa babu ambaye alikuwa na mafunzo ya ujasusi ambavyo vyote alinifundisha na kuniongezea uwezo wa kupambana na adui zangu kisayansi. Operesheni Namapa. Baada ya kupona kabisa huku mwili ukiwa tayari kwa kazi yoyote nzito, nilimweleza Rose kuwa kwa muda ule nilikuwa nimekamilika kila idara. Nilikuwa tayari kurudi nyumbani kwa ajili ya kulipa kisasi. Lakini sikutaka kumwacha peke yake. Nilimwahidi sitaondoka mpaka tufanye operesheni kubwa ambayo niliiita kufa na kupona. Kutokana na sifa ya kambi ile kubwa ya Namapa, niliamini kazi ile haikuwa ya kitoto. Kama ningemwachia peke yake ningekuwa sikumtendea haki. Japo wazo wangu lilikuwa zito, lakini sikuwa tayari kumwacha peke yake. Nilipanga kupigana naye bega kwa bega, kama kufa tufe yote. Nilipomweleza Rose uamuzi wangu wa kubaki naye kupambana naye sako kwa bako, alifurahi sana na kuamini kwa uwili wetu basi tungefanya jambo kubwa sana. Kwa vile nilikuwa nami nimekamilika kijeshi, nilimuongezea mbinu za kivita na kukubaliana na uwezo wangu. Shoga, tuna silaha za kutosha au tutatumia mishale kama operation ndogo ulizofanya? Shoga, nipo vizuri. Nina kila aina ya bunduki unazozijua na usizozijua. Nipe nizione zianze kunizoea kabla ya kuingia vitani. Japokuwa nilielezwa ugumu wa kazi, lakini mikono ilikuwa inaniwasha. Si unajua mwanajeshi ukiva kimazoezi unatamani vita? Rose alikwenda msalani na kurudi na kigunia chenye kitu ndani. Kisha alikimwaga chini na kunifanya nipigwe bumbuazi baada ya kuona silaha ngeni machoni mwangu. Nilishika moja ambayo ilikuwa ngeni kabisa machoni mwangu. Nilinyanyua na kumuuliza Rose ambaye alikuwa akikagua silaha ambayo aliamini itamsaidia kufanya kazi yake vizuri. Rose, hii ni silaha gani? Hiyo inaitwa CZ 75 SP01 ambayo ndiyo silaha hatari zaidi kwa sasa duniani. Niliangalia na kuiona imetulia mikononi, na huu unyama niliunyanyua unyama mwingine ambao nao ulikuwa unatisha na kukaa vyema mkononi. Huo unaitwa IWI Teva. Hii ilikuwa silaha pendwa ya babu, japokuwa mimi nilipenda kutumia CZ 75 SP01. Da, huu nyama nitautumia mimi. Nilichagua kutumia IWI Teva ambayo ilinitia wazimu. Babu aliniambia moja ya bunduki za kisasa IW1 Teva ambayo hapo awali iliteuliwa kama Teva TAR21 ni bunduki ya kivita Israeli yenye uwezo wa 5.56 45 mm NATO iliyoundwa na kuzalishwa Israeli Weapon Industry. Ni sehemu ya familia ya Teva ya bunduki ambayo imetoa wengi ya kivita vitani. Nilijikuta kuikumbatia na kuibusu huku nikipandwa mzuka na kusema kwa kujiamini, wamekwisha. Diana, unavyojiamini umezidi kunipandisha mzuka, lazima pachimbike bila jembe. Hii imetulia. Vipi risasi zake zipo nyingi? Zipo nyingi. Hii babu aliniambia alizipata katika kambi ya waasi tuliovamia na babu katika ubora wake. Baada ya makubaliano ya kufanya operation ya kufa na kupona, tulifanya upelelezi wetu kujua mazingira, jinsi ya kuingia na kutoka. Ilikuwa sawa na kutegua bomu lililobakiza sekunde chache kulipuka. Baada ya kila kitu kwenda vizuri, walipanga siku na saa ya kuvamia. Siku ilipofika, tulipanga kuliondoka na nyambizi yetu. Kila mmoja alichagua silaha yake kubwa. Mimi nilichukua IW1 Teva na Rose alichukua mpaka kambi ya waasi ya Chipene ambako tulitembea kwa miguu kwa muda wa nusu saa na kujificha sehemu ili kuvuta muda kigiza kiingie vizuri ndipo tuvamie. Baada ya kiza kutanda kila kona, ule ndio ulikuwa muda mwafaka wa kuivamia ile kambi. Tulikubaliana na kuingia ndani kwa kila mmoja kutokea upande ili kuwachanganya. Zoezi la kwanza lilikuwa kupunguza kwa kumminya mmoja mmoja kwa askari aliye pembeni kisha kuvamia ndani. Nilitembea kwa tahadhari kubwa na bunduki yangu ya IWI Teva ambayo ilitulia vyema mikononi mwangu. Kwa vile zoezi la kwanza lilikuwa la kimya kimya, bunduki yangu niliweka begani na kuishikilia kisu mkononi. Kwangu haikuwa kazi ngumu kwa sababu vitu vile nilikuwa nimevizoea toka kwa Bonta ambaye alinipa madini mengi ya kufanya kazi ngumu kama zile, hasa tulipokuwa tukikabiliana na majeshi ya serikali. Miezi 6 si haba na kuchanganya mafunzo ya kijeshi Nikiongezea na utundu wa Rose, nilikuwa mnyama kamili. Wa kwanza nilianza naye alikuwa akivuta sigara amenipa mgongo. Yule nilimuua kwa mshale wa sumu wa bomba la kupuliza. Nilimuona akijikuna na kuteremka taratibu mpaka chini akafa. Nilimruka na kusonga mbele kuelekea kwenye kambi nikiamini kabisa Rose naye anafanya kazi yake. Nilipopiga hatua 5, nilikutana na watu wawili wakiwa wameshika bunduki mikononi. Ilionekana wapo lindo. Zoezi la mshale wa kupuliza lilikuwa gumu kutokana na kuzibwa na mti ulikuwa mbele yangu. Sikutaka kupoteza muda, nilibinuka na kutua mbele yao. Kabla hawajajua nini kimetokea, tayari nilikuwa nimeshakata shingo zao kama askari wa Ottoman. Niliwasogeza pembeni kwenye majani ili wasishtuke kuna kitu kimetokea. Niliendelea na zoezi lile kwa kuchanganya mapigo ya mshale, sumu, kisu na kuvunja shingo. Mpango wetu uliendelea vizuri mpaka tulipokutana kwenye lango kuu la kuingilia kambini. Kwa ishara, Rose alinionyesha ameua 7, nami nilimuonyesha 8, jumla 15. Mpango namba 2, baada ya kusafisha askari wa nje, ni kuizunguka kambi, kisha kutega mabomu na kusogea mbali kidogo na kuyalipua. Kila atakayetaka kukimbia basi tungemrudisha kwa risasi. Unaweza kufuatilia hadithi hii kwenye tovuti ya Mwananchi na Mwananchi Digital, mtandao wa YouTube. Mtunzi wa hadithi hii ni Ali Mbetu na msimulizi wako ndimi Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.